Ya kijamii leo, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amelalamikia kadi nyekundu ambazo wachezaji wanapewa wanaocheza timu zinazocheza dhidi ya Yanga, mara zinafutwa. Anaona kama ni kamchezo ka Yanga anakafanya dhidi ya timu ambazo zitakuwa ngumu kwake. Wewe unaona ni sababu sahihi ama ni kujitetea tu kwa
Haya yanayotokea kwa Yanga yameshatokea Simba miaka 4 mfululizo, na sio makosa ya TFF wala sio makosa ya Yanga, ni makosa ya waamuzi. Na haya mambo ambayo wanayafanya yameshatokea kwetu Simba. Simba alishapewa goli la offside, walikuwa wanacheza na Namungo, yule refari akaja akafungiwa. Mambo mengi yalishatokea Simba. Haya yanayotokea kwa Yanga ni kwa sababu Yanga ipo vizuri, na ukizingatia Simba pia alishakuwa vizuri ndani ya miaka 4 mfululizo. Kwani Yanga alikuwa hayupo? Yanga alishakosa ubingwa zaidi ya miaka 4 mfululizo. Simba alikuwa yeye ndo champion. Kwa hiyo hiki kipindi ambacho wanakifanya Yanga, Yanga wapo vizuri, na wanapocheza na timu inapokuwa inakuwa under pressure sana kuikaba Yanga. Angalia sasa hivi kila timu inapocheza na Yanga wanakaa sana nyuma kuhakikisha kwamba wanatengeneza block kuwazuia Yanga wasiwazuru kwa idadi kubwa ya magoli. Na haya yote sasa hivi timu ikicheza na Simba inatamani kuwafunga Simba, wanakuja. Angalia mechi na Namungo, wanatamani kuwafunga Simba. Kwa hiyo Simba wanashikika, Yanga wana performance nzuri. Hiki ndo kitu ambacho yeye msemaji wangu anaongea bila kujaribu kufanya tathmini nzuri.
Yanga hawashikiki? Umesema Simba wanashikika, Yanga hawashikiki.
Of course kwenye performance kila kitu, mchezo wa wazi brother, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Kila mtu anaangalia, ukikompete performance ya Simba, ukikompete performance ya Yanga ni vitu vili tofauti. Na siku zote maji na mafuta huwa havikai sambamba, vinajitenga. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba msimu huu ni wa Yanga. Lazima tukubali hicho kitu. Msimu huu ni wa Yanga. Misimu mitatu mfululizo wanaendelea kufanya vizuri. Ni sisi ndo muda wetu wa kujiuliza sehemu gani tunafeli. Sio muda wa kuanza kulaumu marefa, kulaumu TFF, kulaumu sijui nini. Ni muda wa kujitathmini sehemu gani tunafeli, tujaribu kutengeneza project yetu ambayo inaweza kwenda kutusaidia katika msimu unaokuja.
Baada ya kuondoka Nabi ilikuwa kama ndo mngepumua msimu huu, lakini imekuwa tabu zaidi.
Of course kuondoka Nabi, wameondoka wachezaji zaidi ya wachezaji 7 ambao ni first 11 ya Yanga, lakini walioondoka ni kama vile Yanga wamezidi kutia utambi. Tulijua ameondoka Mayele, kila mtu alishangilia, mashabiki wa Simba pamoja na mimi pia nilishangilia kwa sababu ya ile sekeseke la Mayele ilikuwa sio mchezo, lakini ni afadhali hata Mayele angekuwepo kwa sababu Yanga ilikuwa haina striker, lakini mtu yoyote anakufunga. Ni ubora wa namna gani? Walijaribu kutengeneza zoni ya sehemu ya midfield. Sasa hivi Yanga wako vizuri sana maeneo ya kati. Simba tumejaza watu wengi sana, namba 7 viungo mawinga, badala ya kuja kusheheni sehemu ya kiungo ambayo ndo falsafa ya Simba miaka nenda rudi. Simba alikuwa maeneo ya katikati, huwezi kudominate hata siku moja. Simba alikuwa anakamata mchezo, utamfunga Simba, lakini yeye position alikuwa iko juu. Mwisho wa siku lazima tukubali Yanga wapo vizuri kwa hii misimu mitatu. Kikubwa sisi tukae chini tujaribu kujitathmini sehemu gani tunafeli. Management ya Simba, uwekezaji ndo kila kitu. Wachezaji walipo vizuri, uongozi utulie. Mimi naamini hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye mpira.
Tumalize na msimu ujao, unavyoona hali ilivyo, mtatoboa msimu ujao?
Of course bado muda tunao, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mimi naamini kabisa Chama hatutokupo naye msimu unaokuja. Mzamiru Yassin, Inonga Baka. Kwa huu ni muda wa kuenda kutengeneza timu. Mimi nimefurahi sana Chama kuondoka Simba, kwa sababu Chama ndo alikuwa anabeba mfumo mzima wa kocha yoyote anaokuja Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi walikuwa wanashindwa kuingia kucheza mfumo wa Chama. Kwa hiyo huu ni muda sasa. Hata ukiangalia bosi wa Real Madrid, Perez, alikuja kumtoa, kufanya maamuzi magumu kumtoa Cristiano Ronaldo ili kupisha watu waweze kucheza pale Real Madrid. Angalia sasa hivi wakina Vini, kuna watu wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa anapoondoka Chama kuna fursa ya wachezaji wengine kuja kuonesha viungo vyao pale Simba Sports Club.
Lakini mbona mapema kusema Chama anaondoka?
Mimi naamini kabisa huu ni muda wake Chama kuondoka Simba, na mimi nitafurahi sana endapo Yanga ataondoka Chama, kwa sababu
Yanga ataondoka Chama au Chama ataondoka?
nimesema hivi, endapo Chama ataondoka Simba, mimi nitafurahi sana kwa sababu Chama amemeza mifumo mingi sana. Kocha atakapokuja, kocha yoyote anaokuja lazima aendane na mfumo wa Chama. Kwa hiyo hii inazorotesha klabu na hata kocha. Mfano mzuri ni kwa Robertinho, hata kwa huyu ndugu yangu Benchika.
Asante sana.
Poa poa.